Kutokana na changamoto ya korona ambayo ilikabili dunia kwa siku kadhaa zilizopita, licha ya kwamba pia bado haijaisha na haijatangazwa rasmi kumalizika ulimwenguni kote, ni kwamba baadhi ya shughuli za kimichezo kama na kumbukumbu nzuri kwamba zilisitishwa. Mara baada ya hapo kwa Tanzania zikaja zikarejea na baadhi ya maeneo pia, na kwa tahadhari kubwa tu zikaendelea kuchukuliwa, na hivyo Mwenyezi Mungu pia ameendelea kutunusuru, tuko salama zaidi. Sasa kwa sababu hiyo pia ratiba mbalimbali ziliendelea kusogezwa mbele ili ligi ziweze kumalizika, na hivyo mara baada ya kumalizika kwa ligi hakuna muda wa ziada mkubwa utakao kuwepo kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Hivyo msimu ujao pia tayari umeshakwisha kutangazwa tarehe ya kuanza rasmi, ambako bodi ya ligi TPLB imetangaza tarehe ya kuanza kwa msimu wa 2021, ikiwa ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho wanasoka hapa nchini Tanzania walikuwa kikisubiri na kuweza kujua lini msimu mpya wa 2021 utaanza, huku msimu huu uliomalizika Simba kibuka bingwa kwa ligi kuu Tanzania Bara VPL kwa kuweza kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, na hivyo tena kwenye msimu unaofuata ni mwaka huu huu kunako mwezi unaofuata kutoka sasa, ambako itakuwa ni Septemba, na tayari utajua tarehe ni ipi. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakufahamisha uhondo wote wa taarifa nzima, kile kinachoendelea, kilichochukua nafasi na ambacho unastahili kuweza kukifahamu kwa mustakabali mzima wa taarifa zetu mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa ziko packaged na tayari una uwanja mpana kuweza kuzifahamu. Nitambue uwepo wa baadhi ya wadau wachache tu ambao wameendelea kuacha maoni kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mara baada ya hapo nitakujuza taarifa hii kwa undani kuhusiana ni tarehe ngapi, lakini pia nini kilichopangwa katika mustakabali wa tarehe hiyo. Ali Faki ni miongoni mwa wadau ambao wameacha maoni yao, lakini Mbingu Kwetu, lakini Kasim Hussein, Kudrak Zubair, Fadhili John na Nasibu Lutuku ni miongoni mwa wadau ambao wamefanikiwa kuweza kuyaacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali tunazoendelea kukupatia popote pale ulipo. Lakini tambua uwepo wa Hassan Kumba, Isa Laiza, Jeremia Daudi, Mahmud Mohamed, lakini William Isaya, Philemon Samuel, na nitambue uwepo Ivo Malenge pamoja na Shaibu Hassan. Huko pia nikimalizia na watatu wa mwisho yuko Ali Kiwembo, Salim Hadiko pamoja na Luki Nashi. Kwa upendeleo zaidi pia Octavian France pamoja na mwenzake kutokea Babati Hussein, ambaye kwa kiasi kikubwa pia anasema anaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Karibu sana popote pale ulipo. Ninayo sasa taarifa rasmi kuhusiana na bodi ya ligi ya Tanzania TPLB imeweza kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi kuu msimu wa 2021, na bodi ya ligi inaelezwa kwamba imetoa taarifa na imetangaza rasmi tarehe ya kuanza kwa msimu mpya, mbali na ambako pia ligi kuu bara itaanza Septemba 6 mwaka 2020. Wakati ligi kuu ikianza mwezi ujao, ligi daraja la pili FDL yenyewe inatarajiwa kuanza mwezi Oktoba tarehe 3, huku ligi daraja la pili SDL ikitarajiwa kuweza kuanza Novemba 7 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TPLB, ligi kuu itamalizika ambayo ilimalizika pia kwa kiasi kikubwa ama ligi hiyo ambayo inaanza itamalizika Mei 16, maana kwamba 2021, wakati FDL itamalizika Mei 1 mwaka huo wa 2021. Tarajiwa pia kuangalia namna ambavyo taratibu utakwenda, ambako FDL kama nilivyokuambia itamalizika Mei 1 2021, huku SDL kwa maana kwamba ligi daraja la pili yenyewe itamalizika Aprili 17 mwakani. Hata hivyo pia uongozi wa bodi hiyo umeeleza kwamba ratiba ya ligi hizo inaweza kubadilika kutokana na kutangazwa kalenda ya matukio, ratiba ya FIFA, CAF na CECAFA. Taarifa hiyo pia imetolewa kwamba Septemba 5, 2020 itakuwa siku ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa inatangazwa na kuweza kuwa siku ya kudhibitisha usajili wa wachezaji ambao pingamizi zitafungwa siku hiyo hiyo. Kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup ambalo kwa kiasi kikubwa ni FA, bingwa wake kwa sasa hivi ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wamefanikiwa kuweza kulitoa kombe hilo mbele ya Namungo katika finali iliyopigwa kunako uwanja wa Nelson Mandela, na kombe hilo pia litaanza Novemba 28, 2020, wakati kombe la Mapinduzi litaanza Januari 2021, yani mwakani pale Januari 21. Kwa ratiba nadhani umeiona namna ambavyo imekaa na ilivyotangazwa kwa mustakabali mkubwa na jinsi ambavyo imeweza kutangazwa na kuwa kwenye Mwenendo mzuri ambao kwa kiasi kikubwa nadhani umeweza kuzingatia baadhi ya ratiba, licha ya kwamba pia wametoa tahadhari kwamba inaweza kubadilika kwa jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda kwa sababu ya ratiba ambazo zinaweza zikatolewa na shirikisho la soka barani Afrika la mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia wanaweza katoa kwa maana kwamba inaweza ikatoka ratiba kwa upande wa FIFA, lakini pia na ratiba mbalimbali kutoka kwenye mashirikisho haya ambayo yanaziongoza haya mashirikisho ya mataifa. Na hivyo nadhani ni wakati mzuri pia wa kutathmini kwa timu mbalimbali kufanya maandalizi, na muda uliobakia ukiwa ni mchache zaidi kutokana na wakati ambao umetangazwa, kutokana na kwamba kama Septemba ligi itaanza na sasa hivi tuko Agasti ambako ligi imemalizika si muda mrefu sana. Kwa hiyo inatakiwa maandalizi yaanze mapema na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda na kuwa katika mustakabali ambao unaweza kuzipa timu muda sahihi pia wa kujiandaa na kujiweka sawa kuendana na wakati ambao shughuli ina endelea kuwa katika mustakabali mkubwa wa majadiliano na kufahamu ratiba nzima jinsi ambavyo imepangwa, lakini namna ambavyo ilistahili kuweza kuwa na yale yote ambayo yanatakiwa kuweza kuchukua nafasi. Kwa mfano, ziko baadhi ya klabu mbalimbali ambazo pia zinafanya usajili na zinataka kufanya marekebisho makubwa kwenye klabu zao. Nadhani na wakati mzuri wa kuweza kufanya hilo kwa haraka zaidi. Naona Young Africans wanajaribu kwenda na hiyo speed na wameshafanikiwa kuweza kuwasajili wachezaji wapatao wanne na zaidi hapo, na wanaendelea kusajili, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vinaweza vikaongeza ile motisha na morali pia ya kuona jinsi na namna ambavyo inaweza kuhakikisha kwamba tunafikia ule mustakabali wa ligi inapoanza, watu wawe tayari, kwa sababu tunafahamu kwamba dirisha la usajili litafungwa tarehe 31 Agosti, na mara baada ya hapo ndani ya wiki hiyo hiyo ambayo inafuata ndani ya mwezi Septemba, yani wiki ya kwanza ya mwezi Septemba ligi inaanza. Na hivyo tataka kuweza kuona jinsi ambavyo baadhi ya timu zitakuwa na utimamu wa kuweza kuona namna ambavyo wamejipanga kuweza kuikabili ratiba ambayo itakuwa inawakabili kuendana na changamoto iliyopo, kwa maana kwamba ratiba imebana tunafahamu, lakini ukweli ni kwamba hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi ndani ya muda huo ambao upo limited, lakini kwa kiasi kikubwa ndio ambao tunastahili kwenda kuishi nao. Hayo ndo ratiba ama ndio ratiba ambayo imeshakwisha kutolewa na TPLB, na kwa kiasi kikubwa ndio vitu ambavyo kila mtu anatamani kuweza kufahamu kwamba ni nini ambacho kinachukua nafasi kwa upande huo mkubwa zaidi, na kuweza kujua kwamba timu inajiandaa muda gani, lakini likizo ambazo wamezitoa pia kwa baadhi ya wachezaji ni muda gani, isije ikawa muda mrefu ambao utawanyima muda wa kuweza kujiandaa. Ikumbukwe pia kunao mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba kwa klabu kama Simba ambayo inawakilisha taifa na Namungo, na nadhani pia watakuwa na muda wa kuweza kujiandaa zaidi kuona jinsi na namna ambavyo ratiba ya CAF itatoka, basi wao pia wawe tayari zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaikabili ratiba hiyo kuendana na wakati, lakini pia kuweza kufix na kufikia yale malengo ambayo nadhani yanaweza kuwa rafiki kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba kila club isiyo na malalamiko kwamba tulikuwa na muda mchache wa kujiandaa. Nadhani ratiba imetoka muda sahihi, ama tarehe rasmi imetoka muda sahihi, na naamini ratiba pia ya nani atakutana na nani kwenye ligi kuu hapo Septemba, nadhani na yenyewe pia iko njiani kuweza kutoka ili kujua mambo yatakavyokwenda, licha kwamba najua lazima itoke ikiwa nusu, haiwezi kutoka ikiwa nzima, lazima iwe imemegwa megwa kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa ratiba yenyewe, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya mashindano pia yanaweza kaingiliana kutokana na wakati ambao yamepangwa. Yote kwa yote, nadhani kongole pia kwa TPLB, wameweza kujitahidi sana kipindi hichi kuendana na kasi na muda ambao tunao kutokana na hali ambayo ipo kwa kiasi kikubwa, na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuweza kuwa kwa wakati wote. Ni chukua nafasi hii pia kuweza kuwapongeza TFF kwa hatua ambazo waendelea kupambana nazo kuweza kuhakikisha kwamba taarifa hii inakuwa fixed na kuweza kufikia katika wasaa mwafaka. Iko mjadala ambao umeibuka pia kuhusiana na ratiba ya SDL, zinaonekana kupishana sana ama kuchukua muda mrefu, lakini nadhani pia watakuwa wamezingatia matakwa ya kanuni pamoja na taratibu zote ambazo zila kuchukua nafasi. Lakini kwa upande pia wa ligi kuu Tanzania Bara, nadhani mambo yako vizuri. Mwezi Agosti tu mwanzoni taarifa inatolewa kuhusiana na mwezi Septemba, kwa hiyo wana mwezi mzima wa kuweza kujiandaa, na hivyo kama likizo itatolewa kwa wachezaji, nadhani hapa ni wiki moja ama siku 4 tu ambazo nadhani baada ya hapo watakuwa na wiki 2 hadi 3 za kuweza kujiandaa, kujiweka sawa, wale ambao watakuwa wamesajiliwa pia kuweza kuwa sehemu ya timu na kuweza kupata ama kuingia kwenye combination ya timu, kuwa pamoja na kuweza kuwa pamoja kwa muda mrefu pia ndani ya wiki 2-3, nadhani wanaweza wakaanza kuivana na mambo yakawa vizuri. Nakumbuka moja ya sababu ambazo pia Simba wanaweza kaizungumza kuhusiana na kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa mapema zaidi msimu huu ambao umemalizika, nadhani ilikuwa ni sababu mojawapo ya kwamba mashindano hayo yalianza kabla ya ligi kuu Tanzania Bara haijaanza, na hivyo pia walikuwa bado Hawajachanganya na watakuwa na advantage kubwa nzuri kama mashindano haya yataanza mara baada ya ligi kuu kuweza kuchanganyia makuwa na michezo kadhaa hapo ya kuweza kujiandaa, lakini pia kuwa pamoja zaidi ili kocha atakayekuwepo aweze kufahamu jinsi na namna ambavyo timu inatakiwa kwenda, mashindano gani inaenda kukabiliana nayo. UD Songo watu wa Simba wakiwa hata hawajacheza mashindano yoyote. Kwa hiyo maandalizi walikuwa wameyafanya pia yalikuwa bado hayajatosha, na hivyo nadhani wakati sahihi wa kuona jinsi na namna ambavyo TPLB wameweza kutoa ratiba hii, na kuna jinsi ambavyo nadhani inaweza ikawa kinyume na hapo na utaratibu. Kama mambo yatakwenda vizuri, Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa salama, nadhani hiyo tarehe ya kupangwa kuweza kumalizika itakuwa mwezi wa 5, na imetajwa tayari rasmi tarehe ambayo itakuwa ni ya mwisho ya kuweza kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Popote pale ulipo, uipokee taarifa hiyo moja kwa moja popote pale ambako unafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizo. Unaweza ukaniambia uko wapi na unaipata pataje pia taarifa hii, na kwa kiasi kikubwa unasemaje kuhusiana na taarifa hii ambayo umeweza kuisikia, kwa maana kwamba ratiba imetolewa na kwa kiasi kikubwa umefahamu kwamba ligi inaanza Septemba 6, yani mwezi wa 9 tarehe 6, na hivyo nadhani timu zote zimeweza kuipokea hii, na nadhani shirikisho ama TPLB wenyewe kama bodi, nadhani hizi ratiba ama hizi taarifa zinatolewa kwa club kabla hazijaja kwa umma, kwamba sio timu na wenyewe wanakuwa surprised sasa kwamba tarehe ndo hii. Kwa hiyo nadhani hizi zimewafikia mapema zaidi na kufahamu ni lini na wakati gani ambako ligi inaanza, wafanye nini sasa ili kuweza kufix na kuendana na hizo ratiba. Na kwa uongozi ambao ni thabiti wa club, nadhani ni wakati mzuri tu wa kutoa wiki moja ama siku kadhaa kwa ndani ya wiki hiyo hiyo wachezaji waweze kurejea na kuanza maandalizi rasmi ya msimu ujao wa 2021. Timu kama Simba ambayo imefanikiwa kuweza kutoa ubingwa, timu kama Young Africans iliyofanikiwa kukaa katika nafasi ya pili ambao pia hayakuwa malengo yao kwa mujibu wao, nadhani wana wakati mzuri sasa wa kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakakimbizana na ratiba ili pia kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na wale wachezaji wanaohitaji mapema na pamoja na kocha, kwa sababu tutafahamu Luke Mel amefurushwa, ameweza kufukuzwa kibarua chake kutokana na kauli mbalimbali ambazo ingependa kuweza kurejea hapa, lakini hili ni ambalo naliona kwa baadhi ya clubs ziendelee kuchukua tahadhari. Club ambazo zimepanda pia ligi kuu ziangalie namna pia ya kuweza kufanya maandalizi ya haraka zaidi kutokana na wakati uliopo sio mrefu sana, kuweza kujiandaa kwa muda mrefu. Nakumbuka wakati ligi inamalizika mwezi wa 5 na kuja kuanza mwezi wa 8, maana yake kuna miezi karibia miwili ya kujiandaa na kujiweka sawa pia katika ligi kuu, lakini sasa hivi mambo kidogo yalikuwa tofauti kutokana na changamoto ya COVID-19. Hivyo hivyo pia kwenye mataifa wenzetu, nakumbuka EPL pia ratiba yake ni Septemba inaanza nadhani tarehe 16 kama sio 12, na nadhani mambo yanakwenda hivyo hivyo, na baadhi ya mashirikisho pia nadhani yatatembea kwenye ratiba ya Septemba, na hapo hakuna ambayo itakuwa kinyume na hapo. Popote pale ulipo, mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, lakini pia una nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unatufollow pia kwenye page yetu ya Dream Online TV. Pale kuna updates kibao kuhusiana na nani ameenda wapi, sajili mbalimbali pia unaweza ukazipata zote pale. Kisha pia una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, hapo utakuwa unapata updates zote kwa wakati mwafaka.